Hii ni sehemu ya 8 ya simulizi inaitwa Mpango Maalumu, ukiwa ni msimu wa pili. Mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Kama utakuwa unakumbuka vizuri, sehemu iliyopita ilikuwa ni sehemu ya 7 ya msimu huu wa pili tulipokuwa tumeishia. Ilikuwa ni pale ambapo Abduli Tariki alikuwa ameshaanza kuhojiwa na sasa alikuwa anaanza kujieleza yeye ni nani, anatokea wapi, alikuwaje gaidi na mipango yao na CIA sasa hapa Tanzania ilikuwa ni ipi. Kumbuka kwamba mara baada ya kuhojiwa huyu Abduli tunaelekea kumhoji Makwa pia. Na wakati huo pia tunasubiri rais atoe go ahead ni kipi kitafanyika kumwokoa Matayo Mulumbi kule Santo Gomeo. Karibu sana katika sehemu hii ya 8. Mimi naitwa Felix Mwenda. Watu wengi sana wanaamini kwamba mimi natokea nchini Iraq, lakini ukweli ni kwamba mimi natokea Afghanistan na elimu yangu ni shahada ya uzamili katika masuala ya mawasiliano ambayo nimeipata nchini Malaysia. Na kumbe wewe ni msomi mzuri kabisa ambaye ungetumia elimu yako kuleta maendeleo katika nchi yako, lakini ukaamua kuwa gaidi. Alizungumza vile na wale. Ni kweli kabisa wanachozungumza na wale, lakini kile ambacho naamini ni kwamba gaidi anaweza kuwa mtu yoyote ule. Wapo wasomi wengi tu ambao ni magaidi. Ugaidi ni kama suala la kiimani, na ndio maana msishangae mtu akawa ni daktari lakini bado akajihusisha na ugaidi. Endelea. Gosogoso alimwambia vile Abduli. Mara baada ya kumaliza masomo yangu nilipata kazi nchini Malaysia. Nilikuwa na maisha mazuri kabisa kwa sababu kazi ambayo nilikuwa nafanya ilikuwa na mshahara mzuri tu. Maisha yangu yalikuja kubadilika ghafla mara baada ya babangu kunifuata akanishawishi nijiunge na kundi la Al-Qaeda ambalo kwa wakati huo lilikuwa limetangaza vita na Marekani. Mwanzo nilikataa kabisa kujiunga kwa sababu sikuwa na faida za ugaidi. Lakini babangu hakukata kabisa tamaa. Alikuwa anaendelea kunishawishi mpaka nikakubali kujiunga na kundi la Al-Qaeda. Hapo sasa nikalazimika kuacha kazi na kurejea nyumbani. Nikaanza kufundishwa masuala ya ugaidi na hapo ndipo nilikutana na mke wangu Yasimini ambaye yeye ni mtoto wa mmoja kati ya makamanda wa Al-Qaeda. Nilifundishwa na nikaiva kweli katika ugaidi. Nikawa ni mratibu wa mashambulio ambayo yanapangwa kutekelezwa sehemu mbalimbali za dunia. Alinyamaza kwa sekunde chache Bwana Abduli, halafu akaendelea kuzungumza. Siku moja nilikuja kupigiwa simu na Omar Ali Sharif, akanitaka tukutane Riyadh, Saudi Arabia. Omar yeye ni mmoja kati ya makamanda wakubwa kabisa wa Al-Qaeda. Lakini baadaye nikaja kugundua kwamba alikuwa anatumiwa na Marekani kupata taarifa za mtandao wetu. Ni kweli kabisa tulikutana na Omar kama ambavyo alinitaka, na akanitambulisha kwa jamaa mwingine ambaye huyu anaitwa George Clifford. Na George akajitambulisha kwangu kwamba yeye anatokea Marekani na lengo la kutaka kuonana na mimi na kuhusu kazi ambayo alikuwa anataka kunipatia. Mara baada ya kusikia vile ikabidi niulize ni kazi gani, na akaniambia kwamba kazi ni kulipua balozi za Marekani nchini Tanzania pamoja na Kenya. Nilishangaa sana kupewa kazi kama hiyo kwa sababu yeye alikuwa ni mtu wa Marekani. Alafu alikuwa anataka mimi nikaripue balozi za nchi yake ya Marekani. Kwa hivyo nilishangaa. Ikabidi nimuulize sababu za kulipua balozi hizo ni zipi. Akaniambia tu kwamba hakuna haja ya kujua sababu, lakini pale tutakapofanikisha swala hilo, basi Al-Qaeda itapata pesa nyingi mno pamoja na silaha. Kazi yangu ilikuwa ni kushawishi viongozi wangu wakubali mpango huo, na hiyo ilikuwa ni mwaka 1993. Na wakati huo kiongozi wetu mkuu Osama bin Laden alikuwa akiishi na kuendesha shughuli zake nchini Sudan. Ni kweli kabisa nilifanya kama vile ambavyo nilielekezwa. Nikalifikisha jambo hilo kwa viongozi wangu, likajadiliwa na likakubaliwa vizuri tu.
Na mwaka 1993 tulianza kufanya uchunguzi ni namna gani tutatekeleza shambulio hilo, na miaka mitano baadaye, yaani mwaka 1998 tukatekeleza shambulio. Watu zaidi ya 224 walikufa wote Nairobi pamoja na Dar es Salaam, na zaidi ya watu 4,000 walijeruhiwa mara baada ya mashambulio hayo mawili, Dar es Salaam pamoja na Nairobi. Mpango huo japo ulikuwa umetekelezwa na kundi la kigaidi la Al-Qaeda, lakini nyuma yake walikuwepo watu wengi tu ambao baadaye nilikuja kufahamu kwamba ndio hao watawala wa dunia. Abduli alinyamaza kusimulia. Hili jamaa lina roho mbaya kama shetani yani. Yule mtu kama huyu hapaswi kabisa kuachwa kuendelea kuishi maisha ya raha na mstarehe kama vile hakuna kitu ambacho alifanya duniani kibaya. Ameshiriki kuua watu wetu wengi kikatili, na kama tusingewahi kumzima hivi sasa Tanzania kungekuwa na kizaazaa kikubwa kweli kweli. Maana tayari ingekuwa ameshasambaza kirusi. Gosugosu alikuwa anawaza vile. Alitolewa kwenye mawazo mara baada ya Abduli kuendelea kuzungumza. Taarifa za kwamba balozi za Marekani hapa Tanzania pamoja na Kenya zinatarajiwa kulipuliwa zilivuja, na serikali ya Marekani ikapewa onyo mara kadhaa kuhusu kutokea kwa mashambulio hayo. Kwa mfano, aliyekuwa balozi wa Marekani nchini Kenya wakati huo alitoa taarifa kwamba ulinzi katika ubalozi wa Kenya hukuwa madhubuti, lakini kwa bahati mbaya taarifa hizo hazikufanyiwa kabisa kazi. Lakini pia mwaka 1997 CIA walimtambua Wadih El Haj kama mtu muhimu katika uongozi wa kundi la Al-Qaeda nchini Kenya. Jeshi la polisi la Kenya, CIA pamoja na FBI walivamia makazi yake huko jijini Nairobi, Kenya, ambako ni kweli kabisa walifanikiwa kupata kompyuta wakachukua mafaili ambayo alikuwa nayo ndani. Bwana Wadih mwenyewe alihojiwa mara tatu na FBI, lakini nyaraka ambazo alizikuta nyumbani kwake hawakuweza kabisa kuzitafsiri kwa kukosa mtu ambaye alikuwa anazungumza lugha ya Kiarabu. Mwaka huo huo 1997, jamaa mmoja raia wa Misri aliyekuwa anajulikana kama Mustafa Mahmud Saidi Ahmed alifika katika ubalozi wa Marekani pale Nairobi, Kenya, na kuwapatia taarifa CIA kwamba alikuwa anajua kuhusu kikundi ambacho kinapanga kulipua mabomu katika balozi hiyo. Lakini bado CIA walimpuuza tu na kudai kwamba walipokea taarifa kutoka kwa mashirika mengine ya kijasusi kwamba Ahmed alikuwa ametoa taarifa za uongo tu. Lakini pia haikuishia hapo. Mtu wa taarifa wa Marekani nchini Kenya aliwasiliana na shirika la ujasusi la Israeli wiki mbili kabla ya shambulio. Alikuwa anaionya serikali ya Marekani kwamba ubalozi wa Marekani nchini Kenya unalengwa kushambuliwa. Hata taarifa hiyo pia watu wa Marekani walipuuza, na hatimaye tukafanikiwa kutekeleza mashambulio. Sasa bila shaka mtakuwa mnajiuliza kwamba ni kwa nini hizo tahadhari zote zilikuwa zinatolewa lakini zilikuwa zinapuuzwa. Ni kwa sababu wakuu wa dunia walikuwa nyuma ya ule mpango. Kwa hivyo hakuna chochote ambacho kingeweza kuzuia shambulio lisiweze kufanyika. Alikuwa anazungumza vile Bwana Abdul Tarik na kisha alinyamaza, na mara baada ya muda aliendelea tena kuzungumza. Kabla ya kutekeleza shambulio, mimi niliondoka hapa nchini. Labda niwaeleze kitu kimoja tu kwamba tunapotaka kutekeleza shambulio lolote huwa kunakuwa na timu mbili. Timu ya kwanza ni ile ambayo inaandaa shambulio, kwa mfano kutafuta nyumba nzuri na salama kwa ajili ya maandalizi, kutafuta magari na kadhalika. Lakini pia timu ya pili ni timu ya washambuliaji. Kwa hivyo kabla ya shambulio kufanyika, viongozi wote walioratibu shambulio hilo huwa wanaondoka mahali husika, kwa hivyo kuwapatia nafasi timu ya washambuliaji kutekeleza shambulio. Mara baada ya kufanya shambulio nilianza kutafutwa, na ni kweli kabisa nilikamatwa na majasusi wa Tanzania na nikarejeshwa tena hapa nchini nikafunguliwa mashtaka. Mara baada ya mimi kukamatwa, waliibuka mzozo mkubwa sana kati ya Tanzania na Marekani. Serikali ya Marekani ilikuwa inaitaka serikali ya Tanzania wanakabidhi kwao ili kusudi kama ni mashtaka nikafunguliwa kule katika serikali ya Marekani. Lakini bado serikali ya Tanzania iligoma kabisa na kutakiwa nishtakiwe hapa hapa. Serikali ya Marekani kung'ang'ania nikabidhiwa Marekani, Yalikuwa ni maelekezo maalum kutoka kwa wakuu. Ili hebu subiri kidogo Abduli. Subiri kidogo. Unapozungumzia hao wanaoita viongozi wa dunia ama wakuu, unamaanisha wanayo serikali yao ya siri ama namna gani? Unio aliuliza pale swali. Huko ndiko pia tunakoelekea, kwa hivyo nitakueleza na kila mtu ataelewa vizuri, alizungumza pale Abduli. Ehe, endelea. Wakati kesi yangu ya kulipua balozi hizo mbili inaendelea hapa Tanzania, gereza ambamo nilikuwa nimefungwa lilishambuliwa na mabomu na watu wakauawa na mimi kutoroshwa pale gerezani. Baadaye ilitangazwa kwamba nilifariki dunia katika ile shambulio la gerezani. Ni akina nani hasa walioshambulia hilo gereza na kukutorosha baadaye? Ni wenzako wa Al-Qaeda au ni akina nani? Gosugosu aliuliza pale swali. Hapana, sio Al-Qaeda. Shambulio lile lilifanywa na Watanzania. Mara baada ya mimi kutoroshwa nilipelekwa mafichoni mpaka nilipotangazwa kwamba nimekufa kwenye hilo shambulio. Ndipo alipokuja kwangu jamaa mmoja kutokea Marekani akaniambia kwamba nilitolewa gerezani kwa ajili ya kazi maalum. Nikaambiwa tu kwamba maisha yangu yote yataendelea kuwa hapa Tanzania. Nitabadilishwa majina yangu na kupewa uraia wa Tanzania, na kisha nitaunganishwa na familia yangu na tutaishi maisha ya kifahari. Nilikubali ndio, lakini nikauliza kama hakutakuwa na tatizo lolote kwa mimi kuishi hapa Tanzania, mahali ambako ndio nimetoka kufanya shambulio. Nikajibiwa tu kwamba wakuu wa dunia ndio walioamua mimi niishi hapa Tanzania. Ikabidi na mimi niulize swali kwamba hao wakuu wa dunia ni akina nani? Lakini kwa bahati mbaya sikujibiwa kabisa. Na mara baada ya mwezi mmoja nilitolewa mafichoni nikapelekwa katika ile nyumba ambayo ndio nilikuwa naishi pale. Hapo ndipo nilipoanza kutumia jina jipya la Daudi Faizani. Mara baada ya wiki moja baadaye familia yangu walikuja wakaungana na mimi. Tukaanza maisha mapya kabisa pale kama Watanzania wengine. Aliushika mguu wa kushoto na kisha kuweka vizuri, na kisha aliendelea kuzungumza Bwana Abduli. Nilifahamiana na Bwana Robert Mlela ambaye alijitambulisha kwangu kama kiongozi wa mtandao wa CIA hapa Tanzania. Nikataka kujua kwa undani kuhusu mtandao wa CIA hapa Tanzania na shughuli zake. Ndipo sasa Robert aliponielekeza kila kitu. Akanitambulisha kwa Shauni Chao, ambaye ni kweli nilikuwa nazungumza naye kwa kirefu kabisa. Na siku ya kwanza akanieleza mambo mengi kuhusiana na mtandao wa CIA hapa Tanzania, na akaniambia kwamba kuanzia wakati ule nilikuwa rasmi kabisa sehemu ya mtandao wao. Akanipatia maelekezo ya namna gani maisha yetu yatakavyokuwa hapa Tanzania. Na kwa miaka kadhaa tuliishi bila kupewa kazi yoyote ile. Tulikuwa tunatumiwa pesa nyingi kila mwezi kwa ajili ya matumizi, na tulipata kila ambacho tulikuwa tunahitaji pia. Nilikuwa nawasiliana na Bwana Shauni mara kwa mara, na kila nilipokuwa nawasiliana naye nilikuwa namuuliza kuhusu kazi ambayo nilikuwa natakiwa kuifanya, lakini alikuwa anasema tu nisubiri atanijulisha ni kazi gani. Miaka miwili iliyopita ndipo nilipopewa kazi mbili kwa mara ya kwanza kabisa. Kazi ya kwanza ilikuwa ni kutengeneza mabomu mawili makubwa, na kazi ya pili ilikuwa ni kutengeneza silaha ambazo ni bunduki za kivita. Ninao utaalamu mkubwa tu wa kutengeneza mabomu, lakini nikaambiwa nitaletewa watu wengine wanne ambao tutashirikiana katika hiyo kazi. Mara baada ya wiki mbili kupita, wakaja nchini watu wanne ambao ni Steven John kutoka Marekani. Huyu ni mtaalamu wa mabomu ambaye alikuwa katika jeshi la Marekani, lakini kwa sasa hayuko tena kwenye jeshi mara baada ya kupata ulemavu. Alilipukiwa na mlipuko uliosababisha mguu wake mmoja kukatika kabisa. Mwingine anaitwa Ikram Haithman. Huyu anatokea Pakistani, ni mtaalamu wa kuunda silaha. Na mtu wa tatu anaitwa Job McNeil, naye pia anatokea nchini Marekani. Na wa mwisho anaitwa Peter Nkelu ambaye huyu ni Mtanzania. Ndani ya ile nyumba kuna karakana kubwa tu ambayo tunaitumia kwa ajili ya kuunda hivyo vifaa vyote ambavyo nimevitaja.
Bunduki za kivita na mabomu tayari vimeshaanza kuundwa kule ndani. Kuna bunduki zaidi ya 500 ambazo tayari zimetengenezwa na mabomu mawili makubwa. Ni bunduki za aina gani ambazo mnatengeneza? Unio alidakia na kuuliza vile swali. Bunduki ambazo tunatengeneza mara nyingi na bunduki aina ya SMG, na tunazotengeneza kwa sasa ni HK416. Na mabomu ambayo mnatengeneza pia na bunduki na kwa makusudi gani? Aga aliuliza vile. Kusema ukweli kabisa hata mimi hilo silifahamu. Sijawahi kabisa kuelezwa makusudi yake. Kile ambacho wanaambiwa ni kwamba tu haya ni maandalizi ya jambo kubwa, lakini sijawahi kabisa kuambiwa hilo ni jambo gani. Kila ambapo najaribu kuuliza naambiwa tu nisubirie nitaelezwa wakati utakapofika basi. Abduli alijibu vile swali. Na kwa siku kadhaa Bwana Abduli, tumeifuatilia nyumba yako usiku na mchana, tujaona watu hawa ambao unasema unashirikiana nao katika kutengeneza silaha. Alizungumza vile Bwana Papi Gosugosu. Ni kweli kabisa kama unavyosema. Wote isipokuwa Peter Nkelu walikuwa wanaishi nyumba iliyo pembeni na nyumba yangu. Sio rahisi kabisa wakati wanaingia kwangu na kutoka, kwa sababu kuna njia ya chini kwa chini kati ya nyumba yangu na nyumba ambayo alikuwa anaishi yeye, kwa sababu kuna njia ya chini kati ya nyumba yangu na nyumba hiyo ambayo alikuwa anaishi hao jamaa. Kwa hivyo wanapotoka kwao kuja kwangu tumia njia hiyo ya chini kwa chini, na sio rahisi kabisa kuonekana. Tulifanikiwa kuiona hiyo njia kweli, lakini hatukuifuatilia mpaka mwisho, alizungumza vile Ruby. Kwa sasa wako wapi wa jamaa? Gosugosu naye aliuliza pale swali. Kama mnavyojua kwamba kwa sasa nchi ya Marekani imefunga ubalozi wake hapa Tanzania na kuwataka raia wake wote kuondoka hapa nchini kwa sababu ya Tanzania kukataa mpango wa chanjo wa kimataifa. Hiyo sasa ndiyo ilisababisha Jobu McNeil na Steven John kuondoka hapa nchini. Walibaki tu Ikram pamoja na Peter. Baadaye Ikram naye aliondoka mara baada ya kupata taarifa kwamba mke wake alikuwa amepata ajali ya gari. Mara baada ya wote kuondoka, Peter naye alipewa mapumziko mpaka pale ambapo atakapojulishwa tena. Kwa hivyo nimebaki peke yangu hapa Tanzania. Naendelea na kazi kwa kushirikiana na Bwana Steven John kwa njia tu ya mtandao. Bomu moja tayari limeshakamilika na bomu jingine liko katika hatua za mwisho kabisa kuweza kukamilika. Na vifaa ambavyo mnatumia kutengenezea silaha mnavipata wapi? Ruby aliuliza pale swali. Vingine huwa vinatoka nje ya nchi na vingine pia vinatoka hapa nchini. Endelea kutoa maelezo yako, Gosugosu alieleza vile. Wakati sasa tunaendelea kuandaa silaha na huku tukisubiria kuambiwa ni wapi silaha zetu zitakuwa zinatumika. Nikaambiwa kwamba kuna mzigo unatumwa kwangu. Binafsi sikujua kabisa ulikuwa ni mzigo gani na ulikuwa ni kwa ajili ya nini. Nilichoambiwa mimi ni kwamba tu mzigo ule unafika na nitapewa maelekezo jinsi ya kuutumia pindi tu mzigo huu utakapofika. Mzigo huo ndio lile sanduku ambalo lilikuwa na kirusi. Na kilichofuata mara baada ya hapo nyote mnakijua. Hakuna haja ya kupoteza muda kueleza tena. Sawa. Asante sana kwa maelezo yako Bwana Abduli. Lakini bado tuko na maswali ya kuuliza, lakini kikubwa ambacho binafsi nadhani hata wenzangu tukipenda kujua ni kuhusiana hao watawala wa dunia. Wanahusika na kirusi hiki ambacho kimeletwa nchini kuangamiza Watanzania ama namna gani? Gosugosu aliuliza pale swali. Kila kitu ambacho kinafanywa na mtandao huu hakina shauni chao. Watawala hawa wa dunia wako nyuma yake. Nilikuwa na mazoea ya kurekodi mazungumzo yangu na Shauni kila ambapo tunazungumza na kisha na hifadhi mahali pasili. Lengo la kurekodi mazungumzo nilikuwa nataka tu kuweka kumbukumbu ili kusudi siku moja wanangu waje kujua nini hasa kilichotokea miaka ya nyuma. Sikuwa nataka kabisa wajue kwamba baba yao alikuwa ni mtu katili sana na alikuwa ni gaidi aliyeua maelfu ya watu. Sikuwa nataka wanangu waje wajue hilo. Nilikuwa nataka waje kujua kwamba mimi nilikuwa nafanya kila kitu ambacho nilikuwa nafanya sio kwa matakwa yangu mimi, bali sikuwa na namna nyingine ya kufanya, na kwa sababu nilikuwa kwenye mikono ya watawala wa dunia.
ambao wana uwezo wa kufanya chochote sehemu yoyote, na ndio maana baba yao nilikuwa nafanya kama hivi. Mazungumzo haya yote ndio yalinipatia picha pana kuhusu watawala wa dunia ni akina nani. Ninaweza kuwaeleza namna gani ya kupata hizo rekodi za mazungumzo ambayo nilikuwa na hifadhi, ili kusudi na nyinyi muweze kuyasikiliza na kupata picha pana zaidi. Tuelekeze tafadhali Abduli, tunahitaji kusikiliza. Alizungumza vile Unio, na huku alikuwa anakunjua kompyuta yake. Mara baada ya muda akapata mafaili ambayo Abduli alikuwa amehifadhi kwenye mtandao. Abduli alitaka apewe ile kompyuta na kisha akalitafuta faili ambalo yeye alikuwa anahitaji, akalipata na kisha kumtaka Ruby alicheze. Mazungumzo kwenye hiyo audio yalianza kusikika. Halo Shauni, habari yako? Ilisikika sauti ya Abduli kwenye hayo mazungumzo. Nzuri tu bwana Abduli, vipi habari za Tanzania? Huko ni kwema kabisa, tunaendelea vizuri kabisa. Nashukuru sana kama mnaendelea vizuri. Nilikuwa nataka kujua kama vifaa vyote vilifika leo. Ndio, kila kitu kimefika salama kabisa na kazi inaendelea vizuri. Natumaini pia kwamba mabomu hayo yatakamilika kwa wakati ambao tumekubaliana. Kila kitu kitakamilika kwa wakati Shauni. Lakini Shauni, kuna kitu ambacho nilikuwa nataka kujua. Hizi silaha zote ambazo sisi tunashinda tunatengeneza humu ndani zitatumika wapi? Mara zote umekuwa ukiniambia utanijuza hapo baadaye, utanijuza hapo baadaye. Lakini kusema kweli hili ni jambo ambalo linaniumiza kweli kweli kichwa changu. Naomba kama unajua chochote unijuze tafadhali. Uniondolee mzigo huu kichwani ambao unajiuliza kila siku. Daudi, utanisamehe sana kwa sababu hata mimi sijui kusema ukweli. Mimi pia nimepokea maelekezo kutoka kwa wakuu wangu nini cha kufanya. Basi nimekuahidi kwamba muda utakapofika utaelezwa kila kitu bwana Daudi. Lakini Shauni, unanishangaza kweli kwa hilo ambalo unazungumza. Mimi siku zote nilikuwa najua kwamba wewe ndio mkuu mwenyewe wa mtandao huu na unajua kila kitu ambacho kinafanyika. Alikuwa anazungumza pale Abduli. Shauni aliangua kicheko alafu alizungumza. Hapana bwana Daudi. Mimi pia niko na wakuu wangu wa kazi ambao hunipatia maelekezo na mimi natoa maelekezo kwa watu wangu. Naweza kuwafahamu hao wakubwa wako ni akina nani? Hilo ni jambo ambalo hutakiwi kabisa kulijua bwana Daudi. Lakini Shauni, mimi niko hapa nafanya kazi za mtandao wenu. Nina haki ya kufahamu hata kidogo kuhusu mtandao huu uko vipi na ni nini hasa malengo yake. Hautanitendea haki kabisa kama hutanipatia walau picha ndogo tu kuhusiana na mtandao huu. Daudi, utanisamehe sana kwa hilo. Siwezi kukueleza chochote kile. Lakini mmenitoa gerezani kwa gharama kubwa sana, mkaniweka huru ili kusudi niwafanyie kazi zenu. Mnanitumia pesa kila mwezi nyingi tu. Nina haki ya kujua hata kidogo kuhusu nyinyi na malengo yenu pia. Ukimya ulitanda, halafu bwana Shauni akazungumza. Nitakueleza japo kidogo tu bwana Daudi, kile ambacho mimi nakijua. Lakini kile ambacho nitakueleza kitabaki kifuani mwako, asiweze kujua mtu yoyote, hata kama ni mke wako. Na kuahidi kabisa mzee Shauni kwamba hatajua mtu yoyote ule mwingine zaidi ya mimi na wewe tu. Sawa, nashukuru. Kwa ufupi ni kwamba dunia hii ambayo sisi tunaishi inatawaliwa na watu watano. Alizungumza vile mzee Shauni na kunyamaza kwa sekunde chache. Halafu akaendelea kuzungumza. Umbo la pembe tano linaitwaje? Linaitwa Pentagon. Yes, basi dunia hii pia inatawaliwa na watu watano ambao ukifupisha majina yao utapata jina moja la Pentagon. Hawa ni watu wenye nguvu kubwa, hufanya maamuzi makubwa ya dunia. Kitu gani kifanyike, wapi, lini, saa ngapi, nani afanye. Hawa watu watano ndio wameshikilia serikali zote za dunia, na wao ndio wako na maamuzi ya mwisho kuhusu chochote ambacho kinafanyika duniani. Sasa wako wapi au wakuu wa dunia mzee? Hilo swali bwana Daudi siwezi kabisa kukueleza. Kwa ufupi tu ni kwamba Pentagon wanafahamu kila kitu ambacho kinaendelea duniani kutokana na kwamba wameweka mtandao mkubwa sana.
Huu mtandao wetu ambao awali ulifahamishwa kwamba ni mtandao wa CIA sio kweli kabisa. Huu sio mtandao wa CIA Bwana Daudi, bali ni moja kati ya mitandao ya wakuu wa dunia ambao lengo lake ni kumiliki eneo lote la Afrika Mashariki na Kusini pia. Tunatumia rasilimali za CIA kufanikisha mipango yetu, lakini kile ambacho tunakifanya hakihusiani kabisa na mambo ya CIA. Upo mtandao mwingine maalum kwa ajili ya Afrika ya Kati. Upo mtandao mwingine maalum kwa ajili ya Afrika Magharibi, kama ulivyo huu mtandao maalum kwa ajili ya Afrika Mashariki na Kati. Kila eneo la Afrika lina mtandao wake wa kulisimamia. Hata serikali ya Marekani pia ambayo inatajwa kwamba ni mtawala wa dunia kwa sababu ina nguvu, iko chini hawa watu watano pia. Na ndio maana mtandao huu una ofisi yake ndani ya CIA. Kwa hivyo inamaanisha kwamba hata viongozi wa Marekani pia wanalijua hilo. Ndio wanalijua. Na wamelibariki pia lifanyike. Pentagon pia wanayatumia mashirika makubwa mengine ya ujasusi duniani kufanikisha mipango yao, kama vile shirika la ujasusi la Mossad pamoja na mengine mengi. Pentagon ndio waamuzi dunia ielekee wapi, nini kifanyike duniani kwa muda gani, nani afanye pia. Sasa ilikuwaje mpaka wa Pentagon wakawa na nguvu kiasi hicho? Wana mahusiano na jamii za siri au wanaitawala dunia kwa sababu ya nguvu yao kubwa ya kiuchumi? Sijajua kama wana mahusiano na jamii za siri, lakini Daudi, nafikiri umepata picha walau kidogo tu ya kitu kile ambacho ulikuwa na shauku sana kuweza kukijua. Una bahati kubwa sana kwa sababu hawa wakuu wa dunia wanakujua wewe, na ndio wametaka wewe ukae hapo Tanzania. Nimekuelewa vizuri kabisa Shauni, na nashukuru sana kwa kuniambia jambo kidogo. Sawa basi, uendelea tu na majukumu yako bila hofu yoyote, kwa sababu walio nyuma yako ni watu wenye nguvu kubwa sana duniani. Alizungumza vile Shauni na kisha kukata simu ile. Na hapo ndipo ile audio aliyokuwa anasikiliza ilikuwa imefika mwisho. Watu wote waliishia kuguna tu mara baada ya kusikiliza maongezi hayo. Hii ni mpya kabisa tumeipata ise. Alikuwa anawaza vile bwana Mpapi Gosugosu. Abduli, sasa sisi tunashukuru sana kwa maelezo yako ambayo yametupatia picha mpya kabisa hapa. Tumejua mambo ambayo mwanzo hatukuwa tunayajua kabisa. Kwa sasa endelea tu kupumzika, tutakuja tena baadaye kwako kwa ajili ya kuzungumza kama tutakuwa na chochote cha kuzungumza. Alizungumza vile bwana Mpapi Gosugosu na kisha aliwataka wenzake watoke nje wamwache Abduli apumzike. Gosugosu, hivi kweli umeridhika na haya machache ambayo jamaa ametueleza hapa? Aliuliza vile Nawali. Ni machache ndio, lakini ni mazito sana Nawali. Nafikiri ameeleza kila kitu ambacho sisi tulikuwa tunahitaji kukijua. Yapo machache ambayo bado tutamuuliza baadaye kusudi atujibu, lakini kubwa zaidi tayari tumeshalijua. Ametueleza kitu ambacho wote hatukuwa tunajua kabisa. Hakuna kati yetu ambaye alikuwa anafahamu kundi la Pentagon hapa. Hebu tutazame hii picha hapa. Tanzania kwa sasa iko katika mgogoro na jumuiya ya kimataifa mara baada ya kukataa mpango wa chanjo ya kimataifa. Hakuna yote ambaye anajua ni kwa nini mpaka sasa rais wetu licha ya shinikizo kubwa kutoka kwa Umoja wa Mataifa bado amegoma kabisa kukubali raia wa Tanzania wapatiwe chanjo ya kupambana na virusi vya korona. Ilivuja taarifa kwamba Tanzania iko na kituo kikubwa tu cha utafiti dhidi ya COVID-19 pamoja na virusi vya korona. Na hata sisi jana tulipozungumza na rais kuhusu jambo hilo alikiri kwamba ni kweli hicho kituo kipo, japo hakusema kiko wapi. Robert Mlela kabla hajafariki dunia alipewa kazi ya kuchunguza kujua mahali kilipo hicho kituo. Waliompatia kazi ya kuchunguza kituo hicho ni viongozi wake akina Shauni Shao. Tumesikia leo kwamba Shauni Shao yuko chini ya Pentagon. Hii inamaanisha kwamba wanaotaka kufahamu mahali kilipo kituo ni hawa Pentagon. Ni kwa nini sasa watakuwa wanataka kujua mahali kilipo hicho kituo hapa Tanzania? Jibu watakuwa nalo wenyewe. Lakini mkumbukeni pia kwamba ni mtandao wa akina Shauri unaomsaka Profesa James Jackson. Sina hakika, lakini nahisi kabisa kwamba wanahusika na ajali ile ambayo ilitokea ya kuwa wanasayansi wote waliokuwa wanafanya utafiti kuhusu ugonjwa wa COVID-19 Gosugosu alikuwa anazungumza pale kisha alinyamaza. Hakuna haja ya kutafuta ushahidi wakati jambo hilo lilikuwa wazi kabisa. Ni Pentagon hao ndio walioangusha ndege ile kule Amazon ili kusudi waipate chanjo ambayo wanasayansi walikuwa wameipata. Ni Pentagon ndio ambao wanamsaka Profesa James Jackson ili kusudi awapatie chanjo pamoja na kirusi kikali cha COVID-19 ambacho anacho. Alizungumza vile Agai. Nakubaliana na Agai. Alizungumza vile Onio. Jamani, hii vita ni kubwa sana kusema kweli. Sisi tulijua tunapambana na CIA na kumbe tunapambana na wakuu watano wa dunia kweli. Alizungumza vile Ruby. Ni kweli kabisa, wajamaa wako na nguvu kubwa sana. Na mkitaka kuliamini hilo, angalieni namna gani mapinduzi ya Santo Gomeo yamefanywa. Nimeingiwa na hofu ghafla kuhusu Matayo jamani. Sina, please stop. Usizungumze hivyo Ruby, sawa? Gosugosu alimkatisha vile Ruby. Matayo lazima atakuwa sawa tu na atarejea Tanzania akiwa salama kabisa. Sawa sawa. Aliongeza kuzungumza pale bwana Papi Gosugosu. Matayo ndio amekuwa ni kikwazo kikubwa sana kwa wakuu wa dunia hawa. Anataka kukwamisha kabisa mipango yao. Sina hakika kabisa kama hao watu wanaweza kumwacha salama. Alizungumza vile Onio. Jamani, tuko kwenye kipindi kigumu sana. Kwa hivyo lazima tuwe na moyo migumu kweli kweli kama jiwe. Tuwe na mawazo chanya muda wote kwamba Matayo atakuwa salama na atarejea nyumbani akiwa salama kabisa. Pentagon wana nguvu za kidunia, lakini yupo mwenye dunia yake ambaye tunapaswa kumtegemea yeye. Hatuwezi kushinda hii vita bila Mungu. Hatuwezi kabisa kushinda hii vita bila uwepo wa Mungu. Kwa hivyo kila mtu kwa imani yake amwombe Mungu wake amlinde Matayo, ikimpendeza arejee nyumbani akiwa salama. Wakati mimi nikiwa nafanya kazi msituni, tulikuwa na imani kubwa sana kwamba siku moja tutatoa uongozi wa nchi ya Kongo, licha ya udogo wa kikosi chetu dhidi ya jeshi kubwa la serikali. Na hiyo ilitufanya kupigana muda wote kwa ari kubwa sana. Kwa hivyo hata sisi hapa tuondoe mawazo hasi, tuweke katika vichwa vyetu mawazo chanya. Na waahidi guys, Matayo Mulumbi atarudi nyumbani akiwa salama kabisa kutoka huko Santo Gomeo. Alizungumza vile Gosugosu na kimya kilitawala. Lakini pia hapa jamani, kuna swali ambalo inabidi tujiulize. Gosugosu alivunja ukimya ule wa muda. Lazima hapa tujiulize kwamba ni kwa nini Pentagoni wanaiandama sana nchi yetu ya Tanzania. Lazima tujiulize swali hili kwa sababu kwa sasa nchi yetu inapitia wakati mgumu sana kutokana na vikwazo vya kiuchumi ambavyo hivi ilivyowekewa na jumuiya ya kimataifa kwa kukataa mpango wa chanjo wa kimataifa. Lakini sio Tanzania peke yake ambayo imekataa mpango huo. Zipo nchi nyingine nyingi tu ambazo mpaka sasa bado hazijachanjwa raia wake. Lakini Tanzania ndio inaandamwa zaidi. Ni kwa nini hii inatokea? Vimewekwa vikwazo vingi vya kiusafiri, wa Tanzania hawaruhusiwi kabisa kuingia katika baadhi ya nchi, na wageni kutoka mataifa ya Amerika pamoja na Ulaya wamezuiwa kabisa kuja hapa Tanzania. Hii imepunguza kwa kiasi kikubwa sana mapato ambayo yanatokana na utalii na kuyumbisha uchumi wetu pia. Swali ni kwamba ni kwa nini Tanzania ndio inaandamwa sana kiasi hiki? Gosugosu aliuliza vile swali. Lakini pia kwa kuongezea hapo, tukumbuke pia Robert Mlela alipewa jukumu na kina Shauni kutumia chama chake katika kuishirikiza serikali ikubali mpango wa chanjo wa kimataifa. Ule ulikuwa ni mpango mkubwa wenye gharama kubwa sana ambao unaweza ukagharimu hata maisha ya watu kwa sababu ni mpango wenye vurugu ndani yake. Ni kwa nini watu hawa wanatumia kila njia kuhakikisha Tanzania inakubali na kila kitakachotamkwa na jumuiya hii ya kimataifa? Agai alikuwa anauliza pale pia swali. Hapa lazima kutakuwa na sababu ya kwa nini Tanzania inaandamwa kiasi hiki na hao Pentagoni. Kama sio kwa juhudi zetu hivi sasa, Tanzania ingekuwa inaangamia katika janga kubwa kweli kweli endapo kile kirusi kikisambazwa. Ni kwa nini hayo yote yanatokea? Aliuliza vile binti Nawali, na kimya kilitanda tu. Jamani, hapa tutazidi kujiuliza maswali kama haya bila kupata majibu kabisa.
Wenye majibu ni hao Pentagon yao, ambao kila uchwao wanabuni mpango mpya wa kuishikisha adabu Tanzania. Ndugu zangu, hii vita sio nyepesi hata kidogo. Hili jambo tunapaswa kumjulisha Mheshimiwa Rais mapema. Vita hii inazidi uwezo wetu kabisa. Hatuwezi kushindana na wakuu wa dunia, japo tumejitahidi hadi kufika hapa tulipofika leo. Tumewatoa jasho kweli kweli. Tumekwamisha mipango yao mingi kweli kweli. Na kutokea hapa inahitajika mikakati mizito zaidi ili kusudi kuweza kukabiliana nao. Hii sasa ni vita ya nchi na Pentagon. Na ndio maana nikasema kwamba tutamweleza rais jambo hili na yeye ataamua ni namna gani nchi hii itapigana vita hii na hao Pentagon. Alizungumza pale Papi Gosugosu. Ni kweli kabisa na kuunga mkono Gosugosu. Sisi tumejitahidi sana mpaka tumefahamu wabaya wetu na kina nani. Tulikuwa tunailaumu sana serikali ya Marekani na kumbe nayo inatumiwa tu na hawa Pentagon. Ni siri kubwa sana hii tumeigundua leo, ambayo hii inaweza kuisaidia sana serikali yetu katika mapambano. Kuvata mimi nakubaliana na wazo la kulikabidhi hili jambo kwa rais, lakini swali langu hapa ni je, huu ndio utakuwa ni mwisho wa misheni yetu? Ruby aliuliza vile. Hii sio misheni ya kumalizika leo Ruby. Sio misheni ya kumalizika leo, kesho, hata kesho kutwa pia. Hii ni misheni endelevu kila siku. Sisi hatuna uwezo wa kupambana na wakuu wa dunia. Na ndio maana nikasema kwamba swala hilo tutalikabidhi kwa Mheshimiwa Rais. Yeye ana nguvu kubwa kuzidi yetu sisi. Yeye atatupatia maelekezo nini cha kufanya, na kama akitaka tuishie hapa tulipofika basi utakuwa ni mwisho wa misheni yetu. Tunaweza pia kuwa na kazi nyingine ya kufanya mara baada ya kumhoji Makwa. Labda niwadokeze tu kwamba nilifanikiwa kuzungumza kidogo na Makwa. Akanieleza historia yake mpaka kufika hapa alipofika. Alizungumza pale Bwana Papi Gosugosu, kisha aliwaeleza wenzake kila kitu ambacho alielezwa na Makwa. Kama alisema kwamba mpango wa kuharibu kabisa bwawa la Nyerere unafadhiliwa na mataifa ya nje. Hapa naanza kupata picha kabisa kwamba inawezekana wa Pentagon pia wanahusika katika ile pia. Alizungumza pale Agai. Makwa anahisi kabisa kuna kitu ambacho anakificha, hataki kusema ukweli. Na ndio maana nikamwambia kwamba tutakuwa na mazungumzo ya kina. Hii ni nafasi ya mwafaka kabisa kuzungumza naye na kujua ukweli wote kuhusiana na mpango huu wa kuharibu bwawa muhimu la Mwalimu Nyerere. Alizungumza vile Bwana Papi Gosugosu. Gosugosu, tafadhali sana nendeni mkaendelee kumhoji Makwa, mimi nahitaji mapumziko. Naona kabisa akili yangu haiko sawa hapa. Alizungumza vile Ruby. Basi hakuna tatizo. Na wali pamoja na Ruby na Oni upumzikeni, mimi pamoja na Agai tutamhoji Makwa na kile ambacho atatueleza basi tutakuja kuwajuza. Alizungumza vile Papi Gosugosu. Ruby na Wali pamoja na Uni walitoka nje wakaketi kibarazani. Na wanea huruma sana akina Ruby kusema kweli. Wamezoea kusikia taarifa nzuri peke yake. Hii taarifa hatari ambayo inamkabili Matayo Mlumbe imewastua mno. Gosugosu alikuwa anamwambia vile Agai. Kwani kwamba we jambo hili alijakustua Gosugosu au? Agai aliuliza vile. Matayo kwangu mimi ni kaka yangu kabisa. Nafahamu mahali gani ambapo alinitoa na kunifikisha mahali ambapo niko leo. Inaniumiza sana kujua hatari ambayo inamkabili, kwamba ni kubwa sana. Na kama Santo Gomeo ingekuwa ni karibu kama vile kwenda Kenya hapo, na hapa kabisa kwamba ningeingia mwenyewe kumtafuta. Lakini kwa mahali alipo hakuna chochote cha kufanya kwa sasa hivi. Lazima tumsubirie tu rais ambaye ameahidi Matayo atarejea nyumbani, basi tuende kuzungumza na Makwa. Lakini kabla hapo kuna jambo nahitaji kusikia na wewe, mtazamo wako ni upi? Jambo gani hilo Gosugosu? Na kuhusu Abduli. Amekubali kutoa ushirikiano mkubwa sana na ametufumbua macho, tumefahamu nini ambacho kiko mbele na tumejua ni akina nani ambao tunapambana nao. Abduli amekubali kuzungumza haya yote mara baada ya kumahidi kwamba atakuwa huru na ataishi maisha mazuri ya pamoja na familia yake hapa Tanzania. Lakini pia tukigeuza sarafu upande wa pili, huyu ni gaidi pia. Ameshakwisha ua watu wengi wakiwemo wa Tanzania katika shambulio ambalo aliratibu katika ubalozi wa Marekani. Na kama tusingemwahi pia alikuwa tayari kusambaza kirusi ambacho kingeweza kuwa maelfu ya Watanzania. Hivyo nafikiri kweli mtu kama huyu Agai Anastahili kupewa maisha mazuri katika ardhi ya Tanzania kweli? Alikuwa anauliza vile Bwana Papi Gosugosu. Agai alifikiria kidogo alafu alizungumza. Ni swali gumu sana ambalo umeniuliza. Lakini kwa mtazamo wangu mimi anastahili kulipa kwa uovu wote ambao aliufanya. Na ili astakiwe ni lazima kila kitu kiwekwe wazi kabisa kwamba Abduli yuko hai. Na hii sasa inaweza kuharibu kila kitu ambacho tumekifanya. Kwa sababu hawa Pentagon wataamini kabisa kwamba Jerome aliwadanganya. Kwa hivyo tutashindwa kabisa kuendelea kujua mipango yao mingine kwa nchi yetu ni mipango gani. Mimi nilikuwa nafikiri kwamba kama tumemwahidi ataishi hapa nchini na familia yake, basi tufanye hivyo tu. Japo inaumiza sana kumuona mhalifu kama huyu anaishi kwa starehe ndani ya ardhi yetu wenyewe. Ni vipi kama tukimuua kabisa? Gosugosu aliuliza vile. Lakini tusifanye maamuzi ya haraka namna hiyo Gosugosu. Tulichambue kwanza jambo hili kwa mapana yake tujue tunafanyaje. Sawa, basi wacha tuende kwanza tukazungumze na Makwa. Alizungumza vile Bwana Papi Gosugosu na kisha aliingia katika chumba ambacho alikuwa Makwa. Chumba kilikuwa na meza pamoja na viti viwili. Gosugosu aliketi, Agai alisimama. Makwa, sasa nimekuja rasmi kabisa kuzungumza. Hii ni nafasi yako ya mwisho kabisa kama kweli unataka kuwa huru. Mara baada ya hapa, kama hautatueleza ukweli wote, nitakupeleka mahali ambapo maisha yako yataishia huko na utakuwa na kufa taratibu mpaka mwisho wako. Kwa muda huu mfupi ambao tuliona hapa, utaamua hatima ya maisha yako ni ipi. Inawezekana jioni ya leo ukawa ni mtu huru ama ukawa ni mtu ambaye uko ndani ya shimo. Yote mawili yanawezekana. Alizungumza vile Bwana Papi Gosugosu. Nilikueleza kila kitu siku ile. Ni kitu gani ambacho unahitaji? Makwa aliuliza vile swali. Leo nimekuja hapa nataka unieleze ukweli wote. Maelezo yale ulionieleza siku ile haijitoshelezi kabisa. Kuna kitu inaonekana kabisa kwamba hutaki kukiweka wazi. Unao muda mfupi sana kuchagua kueleza ukweli kusudi uwe huru ama kuendelea kuficha ukweli na upotee kabisa. Alizungumza vile Bwana Papi Gosugosu. Na ningekuwa ni mimi ningeamua kuzungumza ukweli, kwa sababu hao watu wanaojaribu kuwaficha kwanza wajui kabisa kama uko hapa unateswa. Lakini pili, hawafanyi juhudi zozote kwa ajili ya kukutafuta kujua mahali ulipo. Na tatu, hawawezi kabisa hata kukuokoa. Ni juhudi zako binafsi zitakazokuokoa kutoka mahali hapa basi. Alizungumza vile Bwana Agai. Zilipita dakika chache kadhaa za ukimya. Hakuna mtu ambaye alikuwa anazungumza chochote mara baada ya utangulizi huo. Makwa, hii ndio nafasi yako ya mwisho kabisa. Alizungumza vile Bwana Papi Gosugosu. Makwa alikuwa kidogo alafu alizungumza. Sikilizeni jamani. Mimi niko tayari kabisa kueleza ukweli, lakini na mimi kuna vitu pia nahitaji. Hii ni biashara, kwa hivyo lazima kila mtu afaidike na kile ambacho ako nacho. Ni kitu gani unahitaji Makwa? Mimi nahitaji uhakikisho wa kimaandishi kwamba pale ambapo nitaeleza ukweli wote sintokabiliwa na mashtaka yote na nitasafirishwa kwa ndege kurejea Afrika Kusini. Nataka nilipwe thamani ya nyumba yangu na kila kitu ambacho nilicho nacho hapa Tanzania. Na kama mtakubaliana na masharti hayo, mimi niko tayari kabisa kueleza ukweli wote. Alizungumza vile Makwa. Gosugosu alimtazama kwa sekunde chache alafu akatoa kicheko. Hebu sikiliza Makwa vizuri kabisa. Hauko kwenye nafasi ya kufanya biashara na sisi hata kidogo. Na hii sio biashara, bali unafanya maamuzi ya maisha yako mwenyewe. Sio kwamba eti hata usipozungumza unaweza kuondoka tu. Hapana. Sisi hatuko hapa kwa ajili ya kununua ukweli wako. Kitu pekee ambacho naweza kukuhakikishia ni kwamba kama utasema ukweli, itakusaidia kuondoka hapa salama kabisa kurejea nchini Afrika Kusini. Vingine vyote unavyovitaka hatuwezi kabisa kukupatia. Huo ndio ukweli. Hatutaki kabisa kukudanganya. Kama nanyi hamko tayari, basi siwezi kueleza kitu chochote kile. Alizungumza vile Makwa na kuinamisha kichwa chini. Gosugosu alikasirika kweli kweli. Inua kichwa na unitazame tafadhali. Alifoka vile Bwana Gosugosu. Mimi nimesha. Makwa alikuwa anataka azungumze kitu, lakini ghafla kikasikika kishindo mara baada ya mkono wa kulia wa Gosugosu kushika kichwa cha Makwa na akagongesha mara mbili kwenye meza pale pale.
Sehemu ya juu ya jicho la kulia la Makwa ilichanika na ilikuwa inavuja damu muda huu. Tafadhali naomba usinifanyie mzaha wote wakati mimi niko kazini, sawa? Usifanye mzaha wowote wakati sisi tuko kazini. Alifoka vile bwana Gosugosu na huku alikuwa anamtazama Makwa kwa hasira kweli kweli. Utaeleza ukweli ama tutumie nguvu? Alifoka vile Gosugosu na kuvua shati na kulitupa chini akiwa anaonyesha kwamba yuko tayari kwa ajili ya kazi. Mimi nimechoka. Siwezi kabisa kuendelea tena kuteseka namna kama hii. Nitawaeleza ukweli, lakini niko na ombi moja tu. Nataka mnisaidie kuondoka salama hapa nchini na kurejea nyumbani kwetu Afrika Kusini. Tutaangalia. Kama utatupatia maelekezo ya kutosha tutakusaidia kuondoka. Lakini kama utatudanganya, narudia tena, kama utatudanganya, utafia Tanzania. Alizungumza pale bwana Papi Gosugosu. Makwa alivuta pumzi ndefu alafu alizungumza. Nilikwambia kwamba mpango wa kuharibu bwawa la kufua umeme la Mwalimu Nyerere unafadhiliwa na mataifa ya nje. Lakini kusema kweli kabisa nilidanganya. Mpango huu umepangwa na unagharamiwa na Watanzania wenyewe. Watanzania? Gosugosu alijikuta alikuwa anashangaa kweli kweli mara baada ya Makwa kuanza kueleza vile. Ndio, huu mpango sio mpango wa kutoka kwenye mataifa ya nje. Ni mpango wa Watanzania wenyewe. Eleza tafadhali niweze kuelewa. Yupo mfanyabiashara mkubwa sana hapa Tanzania anaitwa Karem Gopage. Ana asili ya India, ambaye kwa kushirikiana na wenzake kutoka ndani na nje ya nchi pia wanamiliki kampuni kubwa mbili za kufua umeme hapa Tanzania. Kabla ya kujenga bwawa la kufua umeme la Mwalimu Nyerere, huyo mfanyabiashara alikuwa na mkataba wa kuliuzia umeme shirika la umeme la Tanzania, na walikuwa wanajipatia faida kubwa sana kupitia mradi huo. Kwa hivyo mara baada ya ujenzi wa bwawa la Nyerere kukamilika na kusambaza umeme nchi nzima, umeifanya nchi kujitosheleza kwa umeme kwa 100% na kuuza kiasi kingine cha umeme mpaka nje ya nchi. Hiyo sasa imepelekea makampuni hayo mawili kukosa kabisa sehemu ya kuuza umeme, kwa sababu Tanzania tayari na bwawa lake na hawahitaji kabisa kununua umeme kutoka kwenye makampuni ya huyo Muhindi. Hiyo ndio sasa iliyowapelekea wafanyabiashara hao kuja na mpango wa kuliharibu kabisa bwawa hilo la umeme, wakijua kwamba bwawa likiharibika umeme hautakuwepo. Kwa hivyo wao ndio watatafutwa tena na kuendelea na biashara yao ya awali ya kuuza umeme kwa serikali. Hawataki kabisa kuwatumia Watanzania katika huu mpango, na ndio maana wanatumia watu kutoka nje ya nchi katika kutekeleza mpango huo. Kwa hivyo walitoa pesa nyingi kwa baadhi ya viongozi wa shirika la ujasusi la Afrika Kusini, wakatutuma majasusi wanne tuje hapa Tanzania kwa ajili ya huo mpango. Alikuwa anaeleza vile Makwa alinyamaza na kufuta damu ambayo ilikuwa inaendelea kuvuja sehemu ya juu ya jicho, na kisha akaamriwa aendelee kuzungumza. Kazi yetu kubwa sisi hapa ilikuwa na kuchunguza namna gani bwawa hilo linaweza kuharibiwa. Na katika uchunguzi wetu tumegundua ulinzi ni mkali sana kuzunguka yule bwawa. Kwa hivyo tumependekeza itumike njia moja ambayo tunadhani ndio itafaa kufanya uharibifu wa hilo bwawa. Njia gani hiyo? Hakuna namna milipuko ya kuharibu bwawa inaweza kuingizwa bila kuonekana, kwa sababu jeshi ndilo ambalo linafanya ulinzi mahali hapa kwenye bwawa. Kwa hivyo njia pekee ya kuliharibu ile bwawa ni kwa kutumia ndege. Mpango tuliopanga uko namna hii. Kwa kuwa ndege za kubeba watalii zinaingia na kutoka katika hifadhi ya Nyerere, hiyo itakuwa ni rahisi sana sisi kutumia ndege kutekeleza mpango huo. Mabomu mawili yataingizwa katika ndege na kisha ndege hiyo itaangukia katika bwawa. Mabomu yatalipuka na kusambaratisha bwawa kabisa. Lakini hilo ni sawa na shambulio la kigaidi kwa sababu italazimu rubani aliyemo kwenye ndege kupoteza maisha. Alizungumza vile Gosugosu. Ni kweli kabisa unachozungumza ni shambulio la kigaidi. Mara baada ya uchunguzi tuliofanya tumeona hiyo ndio njia pekee nzuri ya kuliharibu ile bwawa bila kushtukiwa. Tumewasilisha mapendekezo yetu yote kwa wahusika na wametupatia muda kusudi wafanyie kazi, alafu watatupatia mrejesho. Wenzako wako wapi?
Mara baada kumaliza kazi ya kuchunguza wameondoka wakiniacha mimi peke yangu hapa Tanzania, nikiwasubiri waajiri wetu wafanye maamuzi. Kama wataukubali mpango tuliopendekeza, basi mimi ndiye ambaye nitakayetoa maelekezo kwa mtu ambaye atautekeleza huo mpango ufanyike. Karim Gopage umeshawahi kuonana naye ana kwa ana? Hapana, mimi sijawahi kabisa kuonana naye ana kwa ana. Sisi watu wanaonana na mtu mmoja anaitwa Ignace Mavazi, na taarifa zote huwa tunampatia yeye na ndiye ambaye anazifikisha sehemu husika kwa huyo Karim Gopage. Unafahamu anakoishi Ignace Mavazi? Hapana, mimi sifahamu kabisa ni wapi ambapo anaishi, na huwa tunakutana tu pale ambapo kuna taarifa yote ya kumpatia. Huwa tunakutana katika nyumba moja ipo maeneo ya Changa huko. Nani ambaye anaishi katika hiyo nyumba? Inaonekana kwamba hakuna mtu yoyote ambaye anaishi katika hiyo nyumba, kwa sababu ni nyumba mpya kabisa ambayo imemalizika ujenzi wake hivi karibuni tu. Kuna mlinzi ambaye watu wanamkuta usiku analinda hapo. Ndani ya hiyo nyumba kuna chumba kimoja tu ambacho kina samani za ofisi, ambacho ndicho watu nakitumia kwa mazungumzo. Tunahitaji kumpata Bwana Ignace Mavazi. Tutakupatia simu yako, utampigia simu na kumwambia kwamba unahitaji kuonana naye jioni ya leo. Akikuuliza ni kwa nini umepotea ghafla, mwambie kwamba ulikwenda mapumziko ni Arusha na hukuwa unahitaji kabisa kuwasiliana na mtu yoyote. Na mtakapokutana atakuuliza umeumia, umefanya kitu gani? Mwambie ulilewa tu ukateleza chupa ikakukata basi. Uko tayari kutusaidia kwa hilo? Ndio, mimi niko tayari kabisa, lakini mara baada hapo mtasaidia niweze kuondoka hapa nchini. Tutakusaidia. Alizungumza pale Gosogoso na kisha alitoka na kwenda katika mkoba ambao ulikuwa na vitu mbalimbali. Alichukua simu ya Makwa na kisha kumpatia. Mpigie simu Ignace. Alizungumza pale Gosogoso na huku alikuwa anawasha. Makwa alipokea na kisha akatafuta namba ya Ignace, akapiga na kisha aliweka sauti kubwa yani loudspeaker kusudi watu wote mle ndani ya chumba wasikie kile ambacho watakuwa wanazungumza. Makwa, ilizungumza pale sauti ya Ignace mara baada ya kupokea simu ile. Abe Ignace, vipi habari yako? Njema tu Makwa, vipi umepotea ghafla sana, kitu gani kilikupata mpaka ukawa kimya? Unajua nimekutafuta sana mpaka ubarozini kule nimeenda, lakini hawana taarifa zako. Nimepiga simu wewe mpaka Afrika Kusini, lakini huko nako hawajakuona kabisa. Mtumishi wako nyumbani anasema kwamba alirejea kutoka safari ukaondoka na ukurudi tena. Tumezunguka hospitali zote tukidhani kwamba labda pengine umepata ajali, lakini tumekukosa. Vipi, nini shida? Alikuwa anazungumza vile kwa mfululizo Bwana Ignace kwenye simu. Makwa alishika kidogo alafu alizungumza. Ni kweli kabisa sikuwa napatikana Ignace, lakini nilikwenda tu Arusha kutuliza akili yangu kidogo. Kwa hivyo sikuwa nataka kabisa mtu yeyote afahamu mahali nilipo. Lakini kwa sasa tayari nimesharejea Dar es Salaam. Da, ulitupatia hofu kubwa sana kusema kweli. Lakini usijali sana Ignace, mimi niko salama kabisa. Na kama kungekuwa na tatizo lolote ningekujulisha tu mapema. Vipi lakini kuna taarifa yote? Taarifa ndiyo ipo Makwa, ipo taarifa nahitaji kukupatia. Naomba tukutane jioni ya leo. Sawa basi nitafika. Lakini Makwa, siku nyingine kama unataka kutoka nje ya Dar es Salaam hakikisha unajulisha bwana kusudi tujue mahali ulipo. Sawa, usijali nitakujulisha tu. Alizungumza pale Makwa na kisha kukata simu ile. Gosogoso alichukua simu na kisha kuizima. Kwani Ignace ndo mnataka mkamate usiku wa leo? Ya. Usiku wa leo lazima tumchukue kusudi atueleze kila kitu. Hatuna muda wa kuendelea kupoteza hapa. Kuna kingine chochote ambacho ulikuwa unahitaji kutueleza? Sina chochote ambacho nimeficha. Nimewaeleza kila kitu cha ukweli kabisa. Na kama mtafanikiwa kumpata Ignace, basi yeye ndiye ambaye atakayeeleza kwa kina kabisa kuhusu hiyo mipango. Asante sana Makwa kwa yote ambayo umeamua kutueleza. Pale tutakapofanikiwa kuwatia nguvu ni wote wanaohusika katika jambo hili, basi ndipo na wewe tutakusaidia kuondoka hapa nchini kurejea nchini kwako South Africa. Alizungumza pale Bwana Papi Gosogoso na kisha alitoka. Mishene mpya, alizungumza pale Agai. Bwawa la Nyerere limejengwa kwa fedha za Watanzania, tena mabilioni ya shilingi.
Hatuwezi kabisa kukubali watu wachache wasiopenda maendeleo ya taifa hili walihujumu hilo bwawa. Yaani kisa tu tajiri mmoja anataka kampuni yake iuze umeme kwa serikali. Anaona wivu kuona serikali imejitengenezea chanzo chake cha kupata umeme yenyewe. Hilo haliwezi kabisa kuvumilika. Alikuwa anazungumza bado Bwana Papi Gosugosu. Mlango wa sebuleni ulifunguliwa, akaingia Jerome ambaye huyu alikuwa ameongozana na akina Ruby. Vipi jamani, mambo yanakwendaje hapa? Naona sura zenu za majonzi, kuna usalama kweli? Aliuliza pale Bwana Jerome. Nimewaeleza tu kila kitu kuhusu swala la Matayo, na ndio maana unaona mabadiliko katika nyuso zao baadhi yetu hapa. Alizungumza pale Bwana Papi Gosugosu. Jamani, swala la Matayo ni kama alivyowaambia tu Bwana Gosugosu kwamba ni kweli amekamatwa, lakini rais amelichukulia na alifanyia kazi swala hilo. Ametoa ahadi kwamba Matayo Mulumbi lazima arejee nyumbani akiwa mzima kabisa. Kwa hivyo naomba sana ndugu zangu, msivunjike moyo, bali tumwamini rais kwamba anaweza kufanikiwa kumrudisha salama Matayo pamoja na watu wote waliokamatwa. Hivi sasa yuko nchini Ethiopia kuhudhuria kikao cha dharura cha wakuu wa nchi wanachama wa Afrika. Ameahidi kwamba atakaporejea tu Tanzania atatuita kuzungumza na sisi. Naamini litakuwa ni swala la namna ya kumkomboa Matayo Mulumbi. Kwa hivyo naombeni jamani, sote tuwe na imani, tumwamini rais na Matayo atarejea nyumbani akiwa salama kabisa. Lakini pia tukiachana na hilo, vipi kuna chochote ambacho umekipata kutoka kwa Abdul Tarik? Ya, kipo. Tumezungumza naye na ametueleza mambo mengi tu muhimu. Gosugosu alizungumza vile na kuanza kumweleza Jerome kila kitu ambacho alikuwa ameelezwa na Bwana Abdul Tarik. Kuma naona imebadilisha mdundo tena, alizungumza vile Jerome. Ni kweli kabisa, mdundo umebadilika ghafla. Tumechambua maelezo ya Abduli, tumegundua mission yetu yote tumekuwa tunapambana na Pentagon na sio Marekani kama sisi ambavyo tulikuwa tunafikiria mwanzo. Da, Jerome akajikuta alikuwa anachoka. Na ni wazi kabisa kwamba hii ngoma hatuwezi kabisa kuicheza wenyewe, maana tunaweza kuangamia mapema tu. Hatuna nguvu yoyote ya kupambana na watawala wa dunia kama hawa. Hii ngoma anaweza kuicheza rais tu. Tutakapokutana naye jioni tutamweleza kila kitu kusudi afahamu kwamba nchi yetu kwa sasa iko vitani na watawala wa dunia ndio ambao wanapigana vita na Tanzania. Jerome alizungumza vile. Lakini pia hofu yangu kubwa hapa ni Bwana Matayo Mulumbi, najua Hivi tutamwahi kweli kabla hawa jamaa hawajamuua? Ruby aliuliza vile swali. Hata mimi niko na hofu kama hiyo pia. Mahali alipo Matayo Mulumbi ni hatari sana kule. Ameingia katika mikono ya watawala wa dunia ambao wao hawataki kabisa mambo yao yaweze kukwama. Sina hakika kabisa kama watakuwa na huruma naye hata kidogo. Lakini hata hivyo msiwe na hofu kabisa. Tutakapozungumza na rais, pengine mipango ya kumkomboa Matayo inaweza ikafanywa kwa haraka zaidi. Jerome alizungumza vile. Na vipi huko ambako umetoka zoezi limefanikiwa? Gosugosu alimuuliza vile Jerome. Ya, zoezi limekwenda vizuri kabisa na kwa sasa Abduli pamoja na familia yake wamekwisha futwa katika kumbukumbu zote za Pentagon. Wote wanajua kwamba wamekufa. Kwa hivyo sasa wako huru kuendelea tu na maisha yao mapya. Alizungumza vile Jerome na kueleza zaidi wenzake jinsi kila kitu kilivyokuwa kimekwenda. Naona mpaka hapa bado mambo yanatuendea vizuri tu. Lakini pia tukiachana na hilo, kuna swala jingine hapa. Gosugosu alimwelezea Jerome kile ambacho alikipata kwa Makwa pia. Jioni ya leo tutakuwa na mission ya kwenda kumchukua huyo bwana Ignas. Tutamleta hapa na kisha tutamhoji na atatueleza kila kitu. Kama tutawahi kupata maelekezo yake, basi tutakapoonana na rais tutamweleza pia kuhusu swala hilo. Alizungumza pale tu bwana Gosugosu. Waliendelea na mazungumzo mengine, wakapanga mipango mbalimbali, halafu Gosugosu alizungumza. Jamani, tuna muda kidogo tu kutoka sasa mpaka misheni hiyo ya jioni inapofika. Najua nyote mmechoka sana, kwa hivyo naomba tutumie muda huu kupumzika kabla ya misheni hiyo ya jioni ya leo kuanza. Ni wazo zuri sana, alizungumza pale Agai. Tukielekea sasa nchini Santo Gomeo, ukimya mkubwa ulikuwa umetawala katika kambi ya jeshi.
Zilizokuwa zinasikika ni sauti za ndege ambao hawa walikuwa wanaruka mitini na sauti za magari ya jeshi. Mara chache ilisikika milio ya helikopta za jeshi pia. Yaani kwa maumivu kama haya ambayo nahisi mpaka sasa, kama mtu atakuwa na moyo mwepesi anaweza akakata tamaa kabisa. Mgongo wote umeraruliwa vibaya mno. Sijawahi kabisa kupata maumivu makali kama haya. Alikuwa anawaza vile tu Bwana Matayo Mulumbi ambaye huyu alikuwa amelala kifudifudi kitandani. Hakuweza kabisa kulala kwa mgongo kwa sababu mgongo wote ulikuwa na vidonda ambavyo hivi vilikuwa vimetokana na kipigo kikali ambacho alikuwa amekipata. Mikono yote miwili ilikuwa imefungwa pingu ambazo hizi zilikuwa zimeunganishwa na kitanda kile cha chuma. Lazima niwe jasiri kwa ajili ya nchi yangu mwenyewe. Hata kama siwezi kutoka salama mahali hapa, lakini lazima niwe jasiri mpaka mwisho. Inawezekana kabisa kwamba huo ndio ukawa ni mwisho wangu mimi. Lakini niko tayari kufa nikiwa najaribu kuipigania nchi yangu na ndugu zangu wa Tanzania pia. Tangu nimeingia katika kazi ya ujasusi miaka mingi iliyopita, sijawahi kabisa kuiangusha nchi yangu. Naweza kusema kwamba nimeitendea haki siku zote nchi yangu. Ni mengi sana ambayo nimefanya, japo siwezi kabisa kujisifu kwa kuwa ni wajibu wangu kama ilivyo wajibu wa kila Mtanzania kulinda nchi yake. Nimejenga timu nzuri ya wazalendo ambao hata kama nisipokuwepo wataendelea kuipigania tu nchi yetu kila pale ambapo itakuwa inabidi. Na mimi ni sana Gosugosu, nakishirikiana na kina Ruby na Agai wanaweza kuendelea hapa nilipoishia mimi. Na kwa namna yote ile lazima wailinde nchi dhidi ya hatari zozote ambazo ziko mbele. Matayo alikuwa anazidi kuanza vile tu. Alikuja kutolewa kwenye mawazo mara baada ya kusikia hatua za watu walikuwa wanakuja. Nasikia hatua za wanajeshi wanakuja. Nahisi watakuwa wanakuja kwangu. Alikuwa anawaza vile tu Bwana Matayo. Kama alivyokuwa anawaza ndivyo ilivyokuwa. Mlango wa chumba ambacho alikuwemo ulifunguliwa. Waliingia wanajeshi. Matayo aligeuza kichwa upande wa kulia akaona wanajeshi sita. Alikuwepo pia yule kamanda macho mekundu. Hawakumsemesha chochote Bwana Matayo. Wakamfungua pingu na kisha walimtoa nje wakamlaza juu ya kitanda na kukisukuma hadi nje ya jengo. Walikuwa wamekwisha mvisha Matayo mfuko kichwani asiweze kuona. Wakamrusha ndani ya gari tu kama fuko la mahindi bila kujali vidonda ambavyo alikuwa navyo katika mwili wake. Je, Matayo Mulumbi alikuwa anapelekwa wapi mara baada ya kuchukuliwa hapa siku ya leo? Nakumbuka kwamba mara baada ya kukaa nje ya Santo Gomeo kwa muda mrefu, tumerejea sasa kuja kuona huko Santo Gomeo kuna kitu gani ambacho kinaendelea kama hivi. Sehemu ijayo itaanzia hapa kwenye kujua Matayo Mulumbi alikuwa amechukuliwa na kupakizwa kwenye gari kama gunia la mahindi, alikuwa anapelekwa wapi? Na juhudi za rais kama alivyoahidi kwamba atasaidia Matayo Mulumbi arejee salama Tanzania zitaishia wapi? Na mipango yetu ya kumtaka Profesa James Jackson itaishia wapi? Mipango ya Pentagoni, watawala wa dunia dhidi ya Tanzania, ilikuwa ni ipi na itaishia wapi? Karibu sana katika sehemu ijayo. Sehemu ijayo moja kwa moja tutaendelea hapa tulipokuja saa hii Santo Gomeo. Mimi naitwa Felix.